Ni asubuhi tena njema ambapo mimi pamoja na wewe tuna nafasi ya kujiongea na kusikia hekima hizi Mungu alizoziachilia kupitia mtumishi wake. Na nikutaarifu tu, katika jiji la Dar es Salaam mvua inanyesha, hususan maeneo ya Mikocheni tuliopo sisi, Kawe, Mbezi Beach, mvua ipo ya kutosha tu. Na kuna mtu amenitumia clip maeneo roundabout hapo ya Kawe ni hatari mno. Kwa hiyo unapoendesha gari, kama una gari dogo, kuwa mwangalifu, kwa sababu pia maji yanaenda kwa kasi, isije ukatoka nyumbani alafu tena ukajikuta umebakia kuwa na ushuhuda wa asubuhi ya leo. Karibu sana kuendelea kutazama Chomoza Clouds TV asubuhi ya leo. Daktari, habari za asubuhi?
Salama kabisa brother, habari za kwenu?
Salama. Habari za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu tu salama.
Ni kwema.
Kwema kabisa na kwenu?
Kwetu ni salama kabisa.
Bwana pewe sifa.
Karibu kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunatia msisitizo katika uwepo wetu, tunaongelea universal ability ya kuchagua, na leo tutaendelea na deeds, matendo, kuchagua ipasavyo katika matendo vya kutenda, unatendaje kwa uhakika. Lakini kabla ya yote, kuna ndugu ali express concerns ambazo ni nyeti pia, kwamba mlisema tuungane na familia. Kuna watoto ambao anakwenda kwa familia kabisa, anakwenda kwa baba, baba anamreject, baba anamkataa, anasema sio mtoto wake kwa sababu ana mke mwingine labda, na huyo mwanamke hamtaki huyo mtoto. Na ndugu mtazamaji, mwanadamu yeyote ana sehemu alikotokea, na ukirudi katika sehemu zote tulikotokea sisi sote tutarudi katika sehemu moja tu, Adam na Hawa. Na kwa hiyo lengo kuu sio baba aliyekuzaa kabisa biologically au mama aliyekuzaa biologically, hata yule aliyekuadopt, aliyekulea, aliyemuoa mama yako baada ya kuachwa na baba yako. Kama baba yako atakuwa amekukataa, una kila sababu ya ku belong kwa ukoo wa yule aliyekukubali. Kisheria pia inakuwa sustained, lakini wale ambao wamekataa kukukubali, usitengeneze kigezo wewe wa kuto kuwakubali. One day familia, kama baba yako alikukana, one day wa familia yake watakutambua, na endapo hawatakutambua wewe, endelea kuwatambua. Pointi haipo kwa wale unaowaendea, bali kwa wewe unayekwenda, kwani maisha ni subject, ni subjective. Maisha ni personal, ndio maana tunaishi kwa haiba, personality. Kwa hiyo kama wewe unalenga kutambua familia, baba anasema anakukana, anasema wewe sio mtoto wake, madhara kutoka kwa universe atayaona, lakini wewe utakuwa safe and secure. Wewe tambua, usi reject, ukataliwe, lakini tambua still, umeshamjua. Tulisema kuwa ndio muhimu. Kuna tofauti kati ya kuwa pamoja na kuwa na mtu. Uliye naye ni yule ambaye unamfikiria wakati wowote, mko pamoja. Kujumuika hakunaga impact sawa na umoja uliopo. Kama umoja haupo katika jumuiya, hakuna impact.
Pamoja ina maana.
Pamoja haina maana. You see, so ndugu watazamaji, wale ambao mna kesi similar, kumbuka sote tumetokea kwa baba mmoja. Hata baba wa kambo, mama wa kambo ni mzazi wako. Ukiingana link kwenye familia yake, mtakuja kukutana mbele tu kwa Adam na Hawa. Ila kama endapo wale watakukana, lakini wakikukubali uwatambue wote, kwani ukiwa unatambua kwamba kuna familia kwa upana wake, unatengeneza kinga thabiti na usalama wako katika generations. Well, kimatendo brother Sasali, watu wengi tunafanya mambo, wengine hadi leo hatujui tunachagua vipi vya kufanya.
Ya kufanya.
Ukikosea kuchagua cha kufanya, umekosea kuwepo kwako. Kwani katika sequence zote mbili za ambao ni cosmic na universal, katika cosmos time ni essence, ni essence. Katika time ina define space, inaleta maana kwa nafasi pamoja na mambo, yani kuongelea nafasi and matters.
Time, space and matter.
Yaani muda, nafasi, mambo.
Mambo.
Muda nyeti katika cosmic. Lakini tukiongelea universe ama ulimwengu binafsi, uwepo ni nyeti.
Miti.
Uwepo ndio unasababisha matendo na miliki, kwa sababu umiliki chochote usipokuwepo, ufanyi chochote usipokuwepo.
Mtendo. Isipokuwepo ndio.
You see, sasa lakini matendo na miliki yanakuja ku reinforce your presence.
Katika hiyo time sasa.
Yanakuwa kama katika universe.
Universe. Okay.
Time, matter, space, cosmic.
What? Kwenye universe?
Presence, deeds and possession, universe.
Universe, okay.
You see, kwa hiyo tunakuwa ukiwa na matendo, unasema matendo na miliki yanakuja ku reinforce presence ya mtu.
Miliki.
Kwani unaweza akasema chomoza Sasali Jimmy, chomoza Jose Mwanaapa, wanasema ndani Ezra, yule mtu matendo yanaleta definition, yanakuja kuleta msisitizo. Ukisema Mwalimu Nyerere unaona Tanzania, ukisema Tanzania unaona Mwalimu Nyerere
Nyerere.
kama baba. You see, so basically matendo ni nyeti, ndugu mtazamaji, kimaisha. Watu wengi tunatenda lakini hatujui tunachagua vipi cha kutenda.
Cha kutenda.
Sio kuwa specific katika kuwa choosy wewe kama wewe kwa dhamira yako, kwa kudhamiria. Watu wengi walikuwa choosy na wamefeli. Inabidi ukae mkao wa utayari katika system ya utu wako, usikosee kuchagua. Yeah. Hata elimu kuna provision ya kuchagua, wewe unafuata mstari upi, unafuata njia gani?
Yani.
Unataka kuwa rubani, sawa, elimu yako ya urubani. Unataka kusomea udaktari, basi elimu yako medicine. Yani inategemea, inabidi uchague utendaji wako.
Naweza kukuuliza unisubiri baadaye.
Karibu brother.
Katika kukosea kuchagua, inawezekana hata katika kuchagua hizi taaluma tukakosea pia.
Kabisa. Na ukikosea, ndio maana utakuta watu wanafanya vitu ambavyo havipendi. Wanafanya kwa sababu mwisho wa siku ukichagua vibaya utajikuta kwamba ulichagua kwa sababu ulikosa nafasi ya kuchagua. You didn't have a choice. Fuatilia vizuri. Utakuta mtu anajutia anachofanya, aridhiki na anachokifanya, lakini alichagua in the first place. Kwa nini? Kwa sababu alikosa kuchagua.
Chagua.
Ndio hisia inayokuja. I didn't have a choice, sikuwa na choice. Nilichagua tu kilichokuwepo. Kama una chakula, chochote kinachowekwa mezani kinafaa.
Kinafaa.
Ndio maana mwenye njaa hachagui.
Hapo tuko sawa.
Usubiri akishiba ndio atachagua sasa. Yes.
Hapo tuko sawa.
So basically tunakaa mkao, kuna element mbili za kuzingatia ili ukae sawa katika uwezo wa kuchagua kimatendo. Hatua ya kwanza, element number 1 ni understanding. Tulisema kwa mambo ni ujuzi, lakini katika utendaji ni ufahamu ama uelewa. Uelewa pamoja na unyenyekevu. Mtu ambaye ni mwelewa na mnyenyekevu hakosei kamwe cha kufanya. Mtu ambaye ni mwelewa akifanya hakosei, akichagua cha kufanya hakosei. Mtu ambaye ni mnyenyekevu akosei kufanya katika ufanisi. Ili uwe chanya kimatendo, unahitaji uelewa pamoja na unyenyekevu.
Na unyenyekevu.
Now tunaleta msisitizo, uelewa na elimu ya shule ni mambo mawili tofauti. Uelewa na elimu ya shule ni mambo mawili tofauti. Ndio maana utakuta asilimia kubwa ya watu wanaofeli kiutendaji wana elimu ya shule. Elimu ya shule ni inaenda na IQ. IQ ni uwezo wa kukariri. Utendaji unakwenda na EQ, emotional quotient, emotional intelligence, tuseme EI ndio inakwenda katika utendaji.
EI ni kutenda.
EI ni kutenda, ndio EQ hiyo.
Ni kutenda.
Unampima intelligence, emotional quotient ya mtu katika utendaji wake.
Actions. Utendaji wake.
Unapima, ndio unasoma nani EI, emotional intelligence ama emotional quotient.
IQ. Mm. EQ. EI. Mm.
Lakini mtu ambaye anatekeleza, kuna tofauti kati ya mtendaji na mtekelezaji. Mtu ambaye ana IQ ni mtekelezaji mzuri,
Uh-huh.
kwa sababu mtu mwenye IQ inabidi umdictate, kwa sababu IQ inakwenda na uwezo wa kukariri.
Mm. IQ.
Yes, intelligence quotient.
Mm.
IQ inakwenda na uwezo wa kukariri.
Uko karibu.
Ukiwa mzuri katika kukariri, utakuwa mtekelezaji mzuri, lakini utakuwa mechanic, yani uko sticky ulivyoelekezwa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana utakuta watu wengi ambao enzi zile akisomea sheria inabidi aende na sheria, anakuwa sticky, maisha yanakuwa kama amebanwa, kwa sababu EI haidaiwi sana pale.
Elekezwa. Mm. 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 IQ. EI. Mm.
Lakini ukiwa jaji kabisa unadaiwa EI, kwa sababu inabidi uwe na emotional intelligence, kwa sababu mambo mengi watu wanaoongea pale ni uongo.
Mm. Mm. Kwa hiyo huwa unaweza kuyaona katika engo nyingine.
Kuyaona kwa upana, kwa uelewa wake, sio kisheria tu, kwa uelewa wake.
Uelewa. Mm. Mm. Uelewa wake.
Ndio maana Sulemani alivyoletewa mtoto na wale wanawake ambao walikolala, Sulemani hakuwepo, wamelalia mtoto, Sulemani hayupo, wamesema huyu anasema mwanangu, anasema mwanangu.
Mm. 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 Ya,
Sulemani hakuangalia tena sheria, akavunja sheria inayosema usiue, anasema tumkate kati.
mm. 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 Akaangalia emotional intelligence yake ika apply.
Ndio EI. Yes.
Hmm. Kwa hiyo ukiwa na IQ huku na E huku unaweza kuwa ni mtu wa kukariri tu. Tu mechanical.
Ukiwa na IQ, yeah.
Eh.
Kwa sababu IQ ni kukariri. Ndio maana tuna wasomi wengi wenye akili wachache.
Mm.
Utendaji unadai emotional intelligence.
Mm. Utekelezaji.
Utekelezaji ni IQ, intelligence quotient.
Mm.
Kwa sababu mtu ambaye ana IQ ni mtekelezaji mzuri. Mkimpa uongozi mtajuta. Tunaiona sana Afrika, hata ya Madina. Hata tunavyoongea hapa ndugu, najua vizuri kabisa.
Mm.
Yaani mtu ambaye alibobea katika elimu yake vizuri, amekalilishwa vizuri shule, alafu amefanya ma AA plus, AA plus.
Mm. Mm.
Lakini akiwa na ana emotional intelligence, huyo mtu mweke katika kitengo cha utekelezaji, hamtafeli.
Mm. Mm.
Administration itasimama vizuri.
Mm.
Mumwambie tunataka barabara zijengwe, tunataka mahospitali, mnampa assignment hiyo, atasimamia, mambo yataeleweka.
Eh. Mm.
Anaweza kaibia, lakini hamtasoma,
Mm.
lakini atasimamia utekelezaji kwa sababu amekalili, inabidi hapa mwishoni paonekaneje.
Mm.
Lakini watu wengi tunakosea, labda tukiona mtu ana IQ tunafikiria anastahili katika utendaji.
Ana akili.
Anayestahili katika utendaji ni yule ambaye aidha ana zote mbili.
Mm. Au ana EI.
Zote mbili zinahitajika, awe na EQ na IQ, zote mbili ziwepo.
Eh, zote mbili. EQ na EI. Mm. Mm.
Kwani ukiwa na zote mbili unaweza kutekeleza na unaweza ukatenda.
Unaweza kuyatenda. Mm.
Unatekeleza yale ambayo sio lazima yatokee kwako, unatenda yale ambayo yanatokea kwako.
Mm. Mm.
Kama jeshini, amri ni utekelezaji.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana walio na elimu ya juu ndio viongozi wa jeshi,
Mm. Mm.
waliosoma haswa.
Mm.
Wanajeshi wa viongozi ni wasomi kabisa, ameenda chuo, ana IQ, akipewa oda anajua kuzingatia, watu watii.
Mm. Mm. Q. Mm. Mm. Okay.
Tuko sambamba hapo?
Tuko sambamba kabisa.
Okay, wale watini vyeti havihitajiki kwa sababu vita vikija anajua tactics, anakwenda kushambulia.
Yeah. Cut.
Yes. Now, ndugu mtazamaji, hatusemi IQ ni mbovu, ni nyeti mno.
Mm.
Tunayeongea mbele yako tuna IQ na EQ.
Mm. Mm.
Ni muhimu katika utendaji, ili usikosee kutenda. Katika kutenda unahitaji kujifunza kwa yale yaliyotokea tayari.
Mm. Mm. Mm.
Watu waliotangulia wamekosea wapi, wewe unakuja kusawazisha.
Mm.
Katika utendaji, uelewa nyeti.
Sio ujuzi, uelewa. Unajua nini katika utendaji? Hapana, unaelewa nini? Tuko sambamba? Ndio maana injinia aliyejenga Mfugale alipata trouble sana pale Tazara maji alivyokuwa anajaa. Alikuwa anasikitika na msumbua mno, maji yanapitaje hapo? Kwa sababu mtu yeyote ambaye anakuwa mtendaji tayari, uelewa wake ndio muhimu. Sio elimu aliyo nayo tu ya ujenzi, ya uinjinia. Hapana, anajenga jengo la ghorofa, aliporomoki, alidondoki, alianguki, liko pale miaka nenda rudi. Uelewa. Ukielewa, ukiwa na uelewa, alafu una unyenyekevu, huwezi kamwe kukosea matendo. Na uelewa ni nyeti katika maisha. Njia rahisi kwa uelewa ni unyenyekevu wenyewe, element yake ya pili. Mwelewa ni mnyenyekevu. Uwezo kumuita mtu kwamba huyu hapa ni mwelewa alafu anyenyekei, haiwezekani. Mnyenyekevu ndiye mwelewa. Unajua tawi lililojaa matunda, matunda ambayo yameshaiva, lile tawi lina tend kushuka.
Shuka.
Ni hali pia ya kupevuka, kukomaa. Uelewa unakuja kwa kukomaa. Ndio maana kwa kadri elimu ya shule inavyoendelea, ndivyo hivyo wanavyomwachia mwanafunzi nafasi ya kujiongeza mwenyewe, ndio uelewa.
Mwenyewe.
Lakini ukiwa shule ya msingi unakaririshwa. Ukiwa mwanzoni sekondari mwanzoni unakaririshwa.
Ukaribishwa.
Lakini ukiingia chuo unazidi kupanda, inabidi wewe uharirishwe.
Wanahariri sasa kutokana na uelewa wako.
Yes. Yes. Nakumbuka zamani tulivyokwenda shule, mimi personally, ndugu mtazamaji, sijawahi kwenda tuition. Sijawahi fanyiwa homework nyumbani. Nani atakufanyia? Waliozaliwa enzi za kale kidogo tunajua vizuri kabisa. Kwa watoto wetu tunawafanyia homework. Wewe ulienda naye darasani? Mtoto ametoka shule amekuja, mama, baba, unaanza kuhangaika kumsaidia homework. Mwalimu alimfundisha, amempa yeye homework. Yeye ndio aliambiwa cha kufanya. Ajibu huyo kuwepo darasani. Ndio maana nawashauri wazazi wenzetu wote, ndugu Sasali, wazazi wenzetu mnaotazama sasa hivi kwenye TV, kumbuka daima watoto ulio nao Mwenyezi Mungu amekupa uwasimamie kwa niaba yake Mungu kwa ajili ya jamii. Leo tunaongea hapa, mimi kwa mfano, mama ametuacha hapa miezi kadhaa, Bwana mpumzishe salama, lakini baba ishatuacha miaka. Sasa hivi mimi niko hapa, baba na mama hawapo, na wengine pia mnaotazama baba na mama hawapo huku katika jamii sasa. Ndio maana wazazi wasioelewa hiyo wanabaki kuwalaani watoto. Hawa watoto nimewasomesha wanisaidii. Uliwazaa ili wakusaidie? Kibiolojia mzazi anatangulia kufa. Kwa hiyo usiwafanye watoto kama kitega uchumi, utafeli kuwalea. Utaweka matumaini kwao, utawafanya wewe hazina yako. Ni kosa, ni hazina yake Mwenyezi Mungu. Wewe ni msimamizi tu. Kama utavuna umshukuru Mungu, kama utovuna umetekeleza. Bora hata watoto wasikukumbuke, lakini aliyekupa watoto Mungu akukumbuke, inatosha. Ukiwa unakaa katika maisha unajua Mungu ananikumbuka, inatosha. Utakuwa na lawama, utakuwa na uwezo wa kukamilisha. Kwani walalamisha wakamilishi. Now tujifunze kunyenyekea, tulenge kuelewa. Uelewa ni nyeti katika utendaji. Mtendaji bora ni mwelewa, sio mwenye ujuzi. Wanadamu wanaojua vingi hawafanyi, wanaojua vichache lakini wanauelewa ndio watekelezaji wakuu, ndio watendaji wakuu. Wanaojua vingi anaweza kawa mtekelezaji, lakini katika utendaji haswa kimatendo, kwani kimaisha matendo yetu tunayoyatenda, unapochagua katika utendaji, jua ya kwamba unachagua shamba pa kulima, pa kupanda mavuno, mazao utakaoyafurahia au la katika mzunguko wa maisha yako. Ndio tunaita karma.
Matendo. Matendo yote tunayoyafanya, ukichagua katika utendaji wako na mambo yote tunayochagua kimaisha, matendo yako ndani pia. Ukichagua mtu wa kuishi naye katika ndoa, ndoa anadai utendaji, utendaji upo ndani. Ukichagua kuzaa mtoto, utendaji upo ndani katika malezi yake. Ukichagua kufanya biashara, jua ya kwamba kuna utendaji ndani pia. Ukichagua kuwa, kuna utendaji wa kuwepo kwako.
Mtendaji wako.
Element zote zinakutwa, japo kuwa mama ni uwepo, lakini matendo miliki ni muhimu mno. So basically uelewa wako unajengeka kwa unyenyekevu. Na unyenyekevu ni pale wakati hauweki mipaka kwa yale unaojua. Uelewa ni kutokuwepo kwa mipaka katika ujuzi. Ujuzi ni kuwepo kwa mipaka katika taarifa. Ujuzi ni mipaka kwa taarifa.
Ndio ujuzi.
Ndio ujuzi. Uelewa ni kutokuwepo kwa mipaka katika ujuzi.
Kwa mipaka katika
Ndio maana tunaanguka sana. Asilimia kubwa ya watu tunaoshikilia dini sana tunakuwa sio waelewa. Did you get that? Sio waelewa. Kwa nini? Kwa sababu unapeleka IQ sehemu ambako inabidi upeleke EI. Imani kwa Mungu ni emotional intelligence. Utakiwi kukalili, kwani Eli kipofu, Samuel kipofu, Mungu anatuponya sisi wawili, anatufungua macho kwa njia tofauti.
Ndio tofauti.
Mwingine angesema hapana, ulivyomfungua yeye unifungue na mimi tu, unakosa. Kwa hiyo Mungu anatenda katika maisha na maisha yanaleta matokeo katika watu. Jambo lile lile, matokeo ni sawa, lakini mchakato tofauti. Ukiwa umekariri mchakato kimaisha, unafeli. Wasioelewa ni wale ambao wanashikilia tu yale waliojuzwa, waliopewa taarifa, mambo yale tu ndio wanashikilia, hataki mapya. Maisha ni learn, unlearn, relearn. Jifunze, kanusha, jifunze upya. Leo tuko hapa tunaendelea kutirika kufundisha. Tuna wito mmoja tu, lakini tunaendelea kufundisha. Hekima zake Bwana, hekima yake Mungu inatuwezesha kwa msaada wake Mwenyezi Muumba, kwa sababu hatuna mipaka katika ujuzi. Mimi siwezi kukaa hapa kwa mfano ama brother Sasali au ndugu mtazamaji nianze kuonyesha upendeleo wa dini kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya dini fulani. Ni mpaka. Mungu ana mpaka, mipaka gani tunamwekea Mungu? Mungu ana mipaka, limitless. Watu wote tunao claim watu wa dini tunasema Mungu na sifa zake ni zile zile. Dini ndio mpaka, lakini sio Mungu. Sio bora tukae upande wa Mungu, tusiwe na mipaka ili tubaki katika uelewa. Utamuona Muislamu na Mkristo wanasalimiana. Mkristo anamwambia Muislamu asalamu alaykum. Muislamu anamwambia tumsifu Yesu Kristo. Haikubadilishi imani. Lakini tunaongozana kimaisha, tuko ndugu, tu jirani, tumekutana dunia hii, kila mmoja amejiambulia imani aliyokubali inayomuendesha, lakini undugu ule unabaki pale pale. Mnaongozana, huyu anaingia msikitini, yule anakwenda kanisani.
Mkitoka wote mnaingia supermarket.
Mkitoka wote mnaingia supermarket moja, petrol station moja, hakuna dini pale.
Wote petrol station.
Can you imagine? Hadi wapagani wanaweka institutions ambazo hazina ubaguzi. Lakini watu ambao tuna claim tunamchagua Mungu, tuna ubaguzi. Kama Mungu wa kwako unayemfuata ndiye wa kweli, basi itajulikana siku ya mwisho, sio leo. Bahati mbaya ukishaondoka katika mwili itajulikana kwa wasio na mwili tu. Kwa hiyo basically, ili ujenge uelewa, usiwe sticky. Usiwe sticky. Ndio maana wanasiasa wengi kwa dunia nzima uelewa ni changamoto mkubwa sana, kwa sababu kuna vyama, kuna upinzani, kuna vipingamizi, kila mmoja anataka approve point ya kwake. Kumbe muelewa anakuwa neutral. Katika neutral ndani ya gari Una uwezo wa kuweka gia zozote zile. Ukiwa neutral unakuwa katikati, unakuwa balanced, stress free life. Na ili uwe hivyo ni simple, sio kwamba unayoyajua tu ndio inatosha. Tunajua mengi ndugu zangu, kama unavyotizama sasa hivi unajua mambo mengi, una taarifa nyingi tu, lakini sio yote. Usiweke mpaka, usiweke nukta, ili uruhusu uelewa kuanza kuingia kwako. Na kuna ka exercise kabla brother sasa ya intervene na swali lolote lile, labda kuna exercise ya kufanya. Mwelewa anaona. Element ya kwanza Mungu aliruhusu wakati anaumba, anasema na iwe nuru, ili aone uumbaji wake. Element ya kwanza, na iwe nuru, manake Mungu hakuanza uumbaji bila kuruhusu uelewa. Hakuruhusu utendaji wake kutiririka pasipo na uelewa. Nuru. Nione naumba nini, nione nasoma nini hapo. Nuru. Nakupa siri maalum itakao kujenga na kukuwezesha katika ni mystic, lakini it works. Kama una yogi karibu na wewe ambaye ni mtaalamu wa yoga and so on, hata kuambia mambo hayo. Pointi ambazo ni nyeti kwa nuru, soma mwanga kwa majira. Nafanya zoezi saa 12, saa 6, saa 12, saa 6. Nuru ina shift sekta hiyo. Jipe nidhamu. Ikifika muda huo, tamka kimoyomoyo. Ukiwa peke yako, tamka kwa sauti, Mwenyezi Mungu nakukumbuka, Mwenyezi Mungu nakukumbuka, asante, tosha, sala. Lakini kwa majira ya shift ya nuru, tutaona matokeo yake katika kufunguka kwa cosmic realm na universal realm yako kwa light. Kwa leo tuweke nukta hapo, tuweke koma. Tuwapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you always.
Shule ilikuwa ni nzito lakini yenye kujenga. Utayari wa kupokea unategemea sana na uelewa, na mara nyingi sana tumeacha kuwasikiliza, kuwa tayari kuwasikiliza wengine, kujifunza kutoka kwa wengine. Lakini leo katika ujumla wake tumejifunza wenye uelewa, wenye knowledge ni wanyenyekevu. Understanding ni wanyenyekevu. Understanding na unyenyekevu ni mtu na ndugu yake. Ukimwona mtu sio mnyenyekevu, jua huyu maneno mengi sana. Daktari leo kusema sentensi miaka 4 kama sio 5 iliyopita mpaka leo nimeishika. Sasa jambo lolote kama huwezi kuelezea kwa kifupi, haujalielewa. Yaani kama hauwezi kuliongelea kwa kifupi, hilo jambo hujalielewa. Maelezo yanakuwa mengi. Sema tu nuru, mwanga, sijui nini, haujaelewa. Kwa kwenye maisha yetu unyenyekevu na understanding vinaenda sambamba. Jumapili ya leo nataka nikuage, nikuambie, nikutakia Jumapili njema. Walikuwa wanatazama Chomoza Clouds TV. Nataka nikuambie Christmas Carols Jumapili ijayo ni kama kawaida pale pale eneo lile lile Mlimani City. Endelea kufuatilia matangazo tofauti tofauti kupitia Clouds TV, Clouds FM. Utaenda kujionea na kujisikilizia kile ambacho kinaongelewa kuhusiana na Christmas Carols 2021. Tunakupenda sana kupitia Chomoza Clouds TV, tunakupenda kutoka ndani ya mioyo yetu. Tumeacha mambo mengine yote ili mimi na wewe siku ile ya mwisho kwenye umilele wote utakuwa umetokea, tuambie kwamba ulielewa.
Na kama ulielewa, ulitenda? Na kama hatukutenda, basi Mungu hatutakuwa na namna nyingine ya kutoa msaada. Tunakupenda na tutakupenda daima. Umebarikiwa kutazama Chomoza Clouds TV Jumapili ya leo.